Wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo. Hata sisi tuko sawa, tunang'ang'ana na kazi yetu ya roofing kama kawaida. Ukiangalia tena tumeanza new project mahali panaitwa Naivasha pale Naivasha town, tuko na kazi ingine mpya ambayo tumeanza huku. Nilikuja huku wakati ambao nilikuwa side za Maralal, nikakuja kuangalia hii project. Huyu client tu ameona kazi yangu pale kwa YouTube, pale kwa TikTok, pale kwa FB. Amekuwa akinifuatilia sana na akaniambia, "Musa, kazi yako nimeipenda kabisa, na ndio maana sasa nimekuja kumfanyia kazi ya roofing." Ukiangalia nyumba yake iko sawa kabisa. Ukiangalia nyumba venye imetolewa, nyumba iko smart sana, na ndio maana amesema yeye hataki kubahatisha ule mtu ambaye atamfanyia kazi ya roofing. Amesema hii nyumba mwenye ataniwekea roofing ni Musa the King of Roofing. Yeye amesema nyumba yake hataki kuleta mtu hivi hivi amwekee roofing, na venye nyumba yake iko smart hivi. Na bado tu ukiangalia nyumba bado kuna ingine ambayo iko pale juu ambayo inafaa tuibomoe hiyo roof yote tuweke roof ingine mpya. Mimi nasema pale hata ikiwa nyumba ni renovation, niko tayari nikuje nikufanyie nyumba yako roofing, hata ikiwa ni renovation, mimi niko tayari. Na leo ndo tumeanza kazi yetu. Leo ni siku ya pili ya kazi, date 27 mwezi wa pili, saa ni saa 3 na tunashukuru Mungu juu sana. Mimi nashukuru sana clients wangu ambao wanataka niwafanyie kazi juu wamekuwa wakinifuatilia, wamekuwa wakiona kazi venye mimi nafanya, na ndio maana mimi nawafanyia kazi. Ukiangalia ndio tumeanza kuunganisha mbao zetu ambayo ni ya 4x2, tunafunga all pass vizuri. Ukiangalia kama hapa, hii ni all pass ambayo tunasungusha vizuri, tunakata kwanza joint ambayo ni ya futi 1. Tukishakata hiyo joint sasa ndio tunarudi tunafunga hiyo mukwa vizuri, na ukiangalia hiyo mukwa isa, yani imekaribiana na half inch. Ndio hiyo joint venye tunashikanisha hiyo joint inakuwa strong na inakuwa hakuna siku hiyo joint itawahi achana. Na ndio maana pale tunasema mimi kama Musa the King of Roofing lazima ni make sure mahali nimeguza na mkono yangu pale, hiyo nyumba inatoka ikiwa sawa sawa kabisa. Kwa hivyo tumeanza kuunganisha joint. Ukiangalia pale kuna wenye wanatoboa hiyo all pass ndio tupate na kuna wengine wako pale juu biza ambao wanaendelea kufunga sole plate pale, ndio sasa wakati ambao tutakuwa tumeset pale inashikwa na hiyo sole plate. Juu ile kitu ambayo imefanya leo tuweke sole plate, najua mmekuwa mkiona pale mimi siweki sole plate na set truss tu bila kuweka sole plate. Hiyo nyumba tumekuta ikiwa ishapigwa plaster, ishadecoratiwa vizuri. Sasa njia ya kuepuka hiyo kunini, ilibidi sasa tuweke sole plate juu walikuwa washaweka wall pass zao za kushika hiyo wall plate. Najua watu wa kitambo walikuwa wamezoea ati roof ukiweka lazima uweke sole plate. Kama sasa ningekuta hii nyumba ikiwa haijawekwa hiyo ma decoration hizo moldings, ningekuwa sasa singeweka hiyo wall plate, lakini juu sasa nimekuta nyumba ishawekwa sole plate, ishawekwa hizo moldings, sasa singependa nikuje nianze kutoboa toboa pale, si mzuri. Mimi nasemanga venye nimekuta site yako ikiwa safi kabisa, nyumba yako venye nimekuta, hata nyumba yako by the way, ukiwa unataka uwekewe roofing na saa hiyo pale umeshafunga nyumba yako gypsum na unataka kubadilisha roofing, hiyo inawezekana kabisa. Usiogope useme pale na nyumba yangu imeshafungwa gypsum inaasa tolewa hiyo roof na isiguse gypsum. Hiyo kitu inawezekana kabisa. Tutaitoa roof na tutaguza gypsum, nyumba yako itabaki venye ilivyo. Ukiangalia pale kazi yetu si tunatumia tu saw pale, ukikata hizi joint, hii joint ya futi 1. Ukiangalia kama kwa mfano hii kutoka hapa hadi hapa ukate na saw, unaweza chukua hata dakika 10 kukata na saw, lakini ukichukua kama joint, hebu kata hii joint, kata hii, kata hii mbao. Kwa mfano ikikatwa sasa hii joint ambayo ndio sasa ndio lazima tukate ndio tupate kufunga na all pass. Ukikata na circular pale utumii nguvu mingi, hauchoki.
Unakata, yani hiyo joint tunakata kwa urahisi sana kushinda kutumia pale msumeno. Juu ukikata na msumeno inakuwestia time. Unakuta sasa pale ukikata na circular inakata rahisi sana na inakuwa sawa. Angalia venye hiyo mashini inakata kwa urahisi kabisa, hautumii nguvu, yani inakuwa rahisi na kazi itakuwa inasonga venye inafaa. Saa hii hata nikitaka kukata lori mzima za mbao hapa naweza kata na hata sitachoka. Kwa nini? Juu tunatumia stima na kama hakuna stima tuko na generator kubwa na mambo itakuwa sawa sawa. Nataka niwapeleke moja kwa moja hadi kule juu mahali ambapo tunaweka roof. Sasa ukiangalia tuko juu ya hiyo nyumba ambayo tunataka kuweka roof yetu ya curve, roof yetu classic roofing ambayo ni unique. Ukiangalia sasa niko juu ya hiyo nyumba, hii ndio nyumba ambayo tunaweka roof, ndio tunaendelea kuset hiyo sole plate. Alafu sasa after kuset hiyo sole plate ndio sasa tutaanza kuweka tie beams. Kama ukiangalia pale kuna tie beam ambayo tumeanza kuweka hapo, hizo ni tie beams. Sasa tunaanza kupanga truss zetu za zile truss ambayo inafaa kutumika kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo sasa ndio tumeanza setting yetu ya truss pale. Na ukiangalia tena pande hii ndio bado tu tunataka kuweka sole plate. Kama ukiangalia vizuri kwa hiyo ukuta ambao unatembea ndio tunataka kuweka bado sole plate hiyo yote tuweke sole plate, alafu sasa tuanze kupanga truss zetu pale, ndio sasa hiyo nyumba ipate kuwa sawa sawa kabisa. Na ukiangalia tena hii nyumba vizuri imeshapigwa plaster, ishaanza kupakwa, imeanza kuwekwa skimming ya kwanza, na mimi venye nimekuta tu venye iko hivyo ndio nitaiacha ikiwa, ama hata nitaacha ikiwa smart kabisa juu sasa pale tutakuwa tumewekelea roof yetu pale na nyumba itakuwa sawa sawa. Ukiangalia tena bado pande hii kuna nyumba ambayo unafaa tubadilishe hiyo, tung'oe hizo mabati, tung'oe hiyo roof yote chini, alafu sasa tuanze kuweka roof yetu ingine. Na hiyo roof ukiangalia roof imewekwa mabati ambayo ni ya brick tile, na sasa tunataka tuibadilishe tuweke mabati ambayo ni ya Dekra. Pale tunatumia mabati ya Dekra juu mabati ya Dekra kitu ya kwanza inafanya nyumba itoke smart, inafanya nyumba itoke ikiwa sawa sawa kabisa. Na pale mi nasemanga ukitaka kufanyiwa kazi mzuri, umake sure ule mtu ambao anakufanyia roofing yako, nyumba yako roofing, either roofing ama mason, make sure ni mtu ambao anaelewa vizuri. Kama client ameisha akinifuatilia sana, ameisha akisema, "Ah, huyu jamaa anafanya kazi mzuri," na amesema tu akimaliza hii nyumba. Kama wakati nilikuja kwa hii nyumba nilikuwa bado hata haijapanda hii, ameisha akiniambia, "Musa, hiyo nyumba yangu ni wewe tu ndio utaniwekea roof, ndio nyumba yangu itoke venye mimi ninataka." Na ndio maana leo niko kwa hii site kuanza kuweka nyumba yake roofing, na mtaona hii nyumba venye itatoka hapa, ile kitu itatoka itakuwa kitu ingine kali sana. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, please msikubali kufanyiwa nyumba zenyu roofing kama hujui ule mtu ambaye anakufanyia roofing ni mtu ambaye aelewi. Make sure ule mtu ambaye anakufanyia ni mtu ambaye anajua kenye anafanya, ndio nyumba yako ipate kutoka vizuri, na ndio uishi tu ukisema nyumba yangu iko sawa kabisa. Juu ukiangalia mara mingi pale unakuta mtu amejenga nyumba yake vizuri hadi juu, kama sasa venye unaangalia hii imejengwa hadi juu, lakini ukuje uangukie mtu ambayo haelewi kile kitu ambayo anafanya. Na ndio maana pale tunasemanga kabla hujafanyiwa either roofing ama gypsum. Mimi hata siwezi kuambia pale ati ni mzuri unipee nyumba yako kama hujaona. Ni mzuri kwanza uone kazi yangu venye mimi nafanya. Sasa ukiangalia niko kwa hii nyumba ambayo nawaambia hii inafaa tubadilishe hii roof, tuitoe roof kabisa, ndio hii nyumba ambayo tu iko side ile na hii yenye iko pande hii ipate kupelekana vizuri, ndio hii roof ikuwe moja. Kwa hivyo ndio maana tunataka kubadilisha kung'oa hii roof ndio ipate kushikana. Na bado ukiangalia hii ango ambayo iko kwa hii nyumba iko chini, na ukitaka kuangalia venye wame design haifai kabisa. Na ukiangalia tena ukirudi pande hii, hii chumuni tutaitoa, hii chumuni inafaa tuitoe at least tuone venye tutafanya. Mambo ya chumuni ilipitwa na wakati, na sasa tuko mambo ya digital. Ukirudi tena pande hii kwa hii weatherboard ambayo unaiangalia hapa, hii ni weatherboard ambayo mimi nasemanga pale kuweka weatherboard kama hii si mzuri, juu utaishi ukipaka rangi Kitu ya kwanza, na hizi mbao zile zinanyeshewa zinaendelea kuoza pale. Kama ukiangalia hii saa hii ilikuwa inafaa kama basini, unataka kuweka hii unaweka rangi, unaipaka rangi, lakini sasa mimi nasema afadhali kuweka hii ikue kama grill, ziwekwe vioo, at least hii kitu ipate kutoka. Na kitu kingine, ukiangalia juu ya hizi mabati pale, kama pale nawaambia sana sana, ukiangalia ile roof ambayo nilikuwa nimetoka pale mahali panaitwa Kisumu, mahali panaitwa Ramula, ukiangalia roof penye tulikuwa tumefanya pale, hauwezi ona hizi joint. Kama kwa mfano ukiangalia hizi ni joint ambazo zinaonekana, na ukiangalia ile kitu ambayo imesababisha hizi joint zionekane ni juu hii mbao zimewekwa mbalimbali. Ukiangalia kutoka hapa, kwa mfano kutoka hapa mwisho hadi hapa, unaona imeachanishwa na 20 25 inches. Hiyo ni kama futi mbili mbili, na ni hiyo ndio inafanya sababu ya kufanya hizi joint sipate kuonekana sana, lakini ukiweka mbao zako zikiwa karibu hauwezi ona hizo joint. Ndio maana pale mimi naweka mbao zangu zikiwa karibu. Kama ukiangalia kwa mfano kama hapa hivi kuna joint ambazo zinaonekana hapa. Ukiangalia kama hapa kuna joint ambazo zinaonekana, hizi joint ndio tunajaribu at least isikue kama hizi joint. Ukiangalia hii ni yote ni joint, hii yote ni joint, na unaona msumari zinang'oka tu, na ndio maana tunataka kubadilisha. Ukiangalia hizi msumari mingi hazijashika, ukitaka kuifungua tunaitoa kama hii, unaona unazitoa, na kama labda sielewi kwa nini hizi msumari, oh. By the way, ile kitu inafanya zitoke ziachilie, hii msumari ni fupi sana. Ukiangalia msumari ni msumari fupi. Namba 2, ukiangalia raba ambayo wamewekelea ni raba ambayo ni kubwa tena sana. Sasa unakuta venye hii raba ni kubwa, msumari tena bado haingii kwa mbao vizuri. Ndio maana bado hizi msumari zimeachilia mingi. Kama kwa mfano ukiangalia bado hizi msumari zinatoka. Ukishika tu hivi msumari inatoka. Fupi yenye imeingia kwa mbao haijashika vizuri. Ndio maana unaona nazitoa tu, hata nikitaka kung'oa hizi hata sijui kama ndaitisha nyundo. Hii within 2 minutes nitakuwa nimemaliza kung'oa msumari. Yote nitakuwa nimeshang'oa hizo mabati zote juu ya nini? Msumari hazijashikilia. Mabati nataka kama ukiweka hii mabati ambayo hii mabati nafaa uweke msumari ya 4 inch ya mabati ndio ipate kushikilia hiyo mbao vizuri na mabati yako ipate kuishi miaka mingi ikiwa hiyo mabati haijatokana. Lakini sasa hii tunaing'oa hii roof yote tuwekelee roof yetu ingine classic kabisa. Mtaona hii nyumba venye tutakuwa tumetoa within 2 weeks, tutakuwa hii nyumba imesonga kabisa. Nyumba itakuwa tumemaliza side hiyo. Kwanza tunafaa tuanze pande ile tumeanza setting juu pande ile ndio tunaanza kwanza, tumalize side hiyo hadi tupige hadi mabati, alafu sasa turudi pande hii, na ile kitu ambayo inafanya tuanze pande ile, hatuwezi bomoa pande hii juu hii nyumba ndio wapate ndio tukikuja pande hii hatutakuwa na kazi mingi ati pande iko wazi na side ile ingine iko wazi. Itabidi sasa kwanza tumalizane na pande ile, alafu sasa tukimaliza side hiyo tunang'oa hii siku moja na siku moja tunajenga tura zote na nyumba tunamalizana naye. Mimi nasema pale lazima tujitume, tuwafanyie kazi mzuri, ndio pale tu ukiwa pale diaspora, ukiwa pale Kenya, unataka nyumba yako ibadilishwe roofing, mimi niko tayari nikubadilishie nyumba yako roofing na najua itakuwa sawa sawa kabisa. Clients wangu mtufuatilie kila wakati muone ile kazi ambayo tunafanya. Mimi sibahatishi Kenya nafanya, na make sure ile kazi ambayo nafanya inafaa nifanye hivyo, ndio pale tu ukiwa na nyumba yako inahitaji roofing, nitafute kwa hiyo namba 0797 327 257, Musa the King of Roofing, na kazi yangu ni countrywide. Popote ulipo, niko tayari nikufikie na mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Nashukuru sana kwa kutufuatilia kila wakati. Kama huja subscribe, make sure umetusubscribe. Please mnishike mkono, mnipe follow kama pale kwa TikTok, make sure umenifollow pale kwa YouTube, make sure umesubscribe pale kwa FB, make sure umenifollow. Tusonge mbele pamoja na mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Asante sana, Mungu awabariki. Kama ni jioni, uwe na jioni njema. Kama ni mchana, ushinde poa. Kama ni asubuhi, uwe na asubuhi na baraka za Mwenyezi Mungu, na nawapenda sana kila nzi wangu popote mahali mulipo. Bye bye, nawapenda sana.